Subscribe Mwananchi Digital.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu umewataka wanafunzi kujitokeza vyuoni kusaini nyaraka zilizotumwa vyuoni kwa wakati ili kuwawezesha kupokea fedha zao za mikopo.
Na kama mnavyofahamu kwamba serikali imetoa pesa, huwa inatoa pesa na hizi pesa mara zote zinakuwepo kwa ajili ya kulipia malipo mbalimbali ya stahili za wanafunzi. Na katika eneo la maandalizi ya malipo naomba kutumia fursa hii kusema kwamba katika kipindi hichi kuna malipo ya aina mbili kubwa ambayo yameandaliwa na yamekamilishwa kwa ajili ya wanafunzi. Malipo ya aina ya kwanza ni kwa ajili ya malipo ya fedha ya chakula na malazi, meals and accommodation. Wanafunzi wenyewe wanapenda kuita boom, hata sijui neno hili walilipata wapi, lakini sisi huku tunaita meals accommodation, probably it booms into them wanapopata. Lakini hii ni pesa ambayo wanafunzi serikali inawapa kwa ajili ya kulipia gharama za chakula na malazi wanapokuwa vyuoni. Kawaida pesa hii wanafunzi wanalipwa katika mihula minne, quarters nne. Kwa hiyo ule mwaka wao wanaogawanya mara nne na wanapata pesa mara nne katika kipindi hiki. Kabla vyuo havijasimama kwa ajili ya COVID-19, tulikuwa tumekwisha kamilisha malipo ya muhula wa kwanza na muhula wa pili, na kidogo kulikuwa na pesa ya muhula wa tatu baadhi ya vyuo vilivyokuwa vimeanza, lakini pesa ya muhula wa kwanza na muhula wa pili, kota 1 na kota 2, zilikuwa zimekwisha lipwa. Kwa hiyo malipo haya tunayoyazungumza sasa ni kwa ajili ya muhula wa tatu ambao vyuo vingi na wanafunzi wengi wataanza. Na gharama ya pesa ambayo italipia wanafunzi wenye mikopo wapatao 132,000 ni bilioni 63.7, 63.7 billion kwa ajili ya kulipia malipo ya muhula wa tatu wa chakula na malazi kwa ajili ya wanafunzi wenye mikopo wako 132,119 na wamesambaa katika vyuo vikuu na taasisi mbalimbali zinazotoa shahada ziko takriban 81. Kwa hiyo pesa hii wanayolipwa kwa ajili ya muhula wa tatu itagharimia chakula na malazi katika siku zipatazo 60 hivi watakazokuwa wanasoma masomo yao ya muhula wa tatu mpaka wakati fulani kwenye mwezi wa saba kulingana na ratiba za vyuo mbalimbali, kwa sababu ratiba za lini muhula unaisha wakati mwingine zinaweza kuwa zinatofautiana kutoka chuo kimoja hadi kwenda kingine. Kwa hiyo haya ni malipo ya muhula wa tatu bilioni 63.7, na hizi zimekwisha fika na kupelekwa kwenye vyuo vyote vinavyohusika mpaka jana. Hizi bilioni 63 zimekwisha fika kwenye akaunti za vyuo vikuu vinavyohusika ili wanafunzi wanapofika katika vyuo waanze kupokea. Kwa mfano kama UDOM, makamu mkuu wa chuo anasema wanafunzi wanaanza kuingia leo. Kwa hiyo wanapoanza kufika kwa utaratibu wao tayari wanaweza kuwatengenezea utaratibu wa kupokea pesa hizi za kwao katika chuo hiki na katika vyuo vingine. Malipo ya kuota ya nne, robo ya nne, hii ni robo zinakuwa nne, yatalipwa baadaye, na hizo pesa tayari serikali imekwisha zihamishia kwenye akaunti za bodi ya mikopo. Kwa hiyo nazo wakati wake ukifika zitaandaliwa. Kwa hiyo hayo ni malipo ya kwanza ambayo tumefanya. Malipo ya aina ya pili ambayo yanafanyika mara mbili kwa mwaka, haya ni malipo ya mwanafunzi anapangiwa vipengele vingi: chakula, malazi, analipiwa ada na vipengele vingine kulingana na shahada anayosoma. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi kati ya hawa wana stahili ya ada, wanalipiwa tuition fee, ada za masomo. Hizi zinalipwa mara mbili kwa mwaka, inalipwa kwa semester. Semester ya kwanza ilikwisha lipwa na sasa hivi tunalipa semester ya pili, na tuition fee kwa ajili ya semester ya pili ni bilioni 59.1, na hizi huwa zinalipwa pale ambapo chuo kinaleta ankara invoice. Kwa hiyo chuo kulingana na idadi ya wanafunzi waliokuwepo kinaleta ankara kwenye bodi ya mikopo, malipo yanaandaliwa na kupelekwa. Na hizi bilioni 59 kwa ajili ya malipo ya tuition fee nazo zimeandaliwa mpaka leo takriban vyuo 62 vimekwisha pokea malipo ya tuition fee, na vingine mpaka kufikia mwisho wa wiki hii vilivyosalia vitapokea malipo ya tuition fee kwa ajili ya wanafunzi ambao wanastahili ya tuition fee katika kipengele hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mnaona jinsi ambavyo kwa maana ya utayari unaohusiana na pesa ya wanafunzi tayari imekwisha pelekwa katika akaunti za vyuo wanavyosoma, inasubiri tu wanafunzi watakapofika wanakamilishiwa utaratibu wa kupokea malipo ili waweze kuendelea na masomo. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na kwa sababu tunafahamu kwamba ufungaji huu ulikuwa sio wa kawaida, tumekubaliana na wenzetu wa vyuo kwamba tutafanya kazi pamoja. Kwa hiyo bodi ya mikopo inapeleka kuanzia leo, inapeleka maafisa katika vyuo vyote. Hawa maafisa wetu watakuwa wanashirikiana na watumishi na wataalamu katika vyuo vikuu kuhakikisha kwamba mikopo inalipwa kwa wakati, pesa ya wanafunzi, na panapotokea changamoto zinaweza kutatuliwa mara moja ili kusiwe na ucheleweshaji wa aina yoyote. Kwa hiyo wamesambaa katika vyuo vyote na watakuwepo kuanzia leo mpaka kwenye tarehe 7-8 hivi, kipindi ambacho tunahakika kwamba karibu wanafunzi wote watakuwa wamelipwa hizo pesa. Na pia ni kurahisisha kwamba hata panapokuwa na changamoto, maafisa wetu pia kushirikiana na uongozi wa vyuo, uongozi wa wanafunzi pamoja na wataalamu na madeski yanayoshughulikia mikopo, kwa pamoja na kwa haraka waweze kutatua matatizo yanayoweza kutokea ili wanafunzi wapate muda wa kusoma, wasiwe katika hizo changamoto. Kwa hiyo kama ambavyo amesema makamu mkuu wa chuo, na nadhani rais wa TAHLISO atatusaidia, wanafunzi hawa ndio wateja wetu, na sisi tumewabatiza kwamba hawa wanafunzi ndio future. Sijui kama wanajua kwamba wao ndio future. Tukikaa sisi kwetu tukitizama future tunawaona wao. Yaani, ukiamka unaona wanafunzi kwamba ndio future. Na Mheshimiwa Rais mmekuwa mkimsikia sana anazungumza Tanzania ijayo. Anaweza akawa anawazungumza wanafunzi hawa, na ndio maana unaona tunahangaika nao sana. Sasa kwa sababu wanafunzi hawa ndio future, na ndio maana hata mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo amesisitiza wajilinde. Hii future yetu hii tunataka ijilinde, tunawapa nyenzo, wanalipiwa pesa wasome, lakini wasome ili wapate ujuzi na maarifa waweze kutumika. Na sitaki kusahau kusema kwamba hii pesa tunawapa ni mkopo. Tunatamani sana wasome, wamalize, wawe na ujuzi na nguvu na afya. Ndio maana lazima pia wapambane na COVID-19, isiwachezechezee, wawe na immunity, wawe na nguvu, waweze kutumika huko siku zinazokuja na kurejesha hii mikopo. Kwa hiyo tunasisitiza kusema kweli, tutamuomba TAHLISO na maraisi na wanafunzi kwamba ili tuweze kufanikisha lengo linalotakiwa ni kwamba ni lazima wanafunzi watimize wajibu wao. Na mtatusaidia sana kwamba wajibu wao mkubwa wanafunzi ni kujitokeza kusaini pesa zao zilizokwisha kuwa vyuoni. Kwamba pesa ziko tayari, kinachotakiwa sasa ni wanafunzi kujitokeza kusaini pesa zao, ni wanafunzi kutoa taarifa zinazoweza kuwa zinatakiwa kulingana na mamlaka na utaratibu wa vyuo mbalimbali. Makamu mkuu wa chuo hapa amesema utaratibu wa UDOM pengine na vyuo vingine, mwanafunzi atatakiwa mara moja anapofika chuoni kukamilisha taratibu fulani fulani za kiusajili ili aweze kuwa katika mfumo wa kwenda. Kwa hiyo tunawaomba wanafunzi wazikamilishe kwa haraka sana kadri inavyowezekana ili waweze pia kukamilisha kipengele cha kupokea pesa zao. Na tunawakumbusha na kusisitiza kwamba pesa wanaopewa wanafunzi ni mkopo, na kwa sababu ni mkopo ni lazima kila mwanafunzi asaini pesa zote, kuanzia pesa za chakula na malazi, pesa za ada ya masomo zinaitwa tuition fee, ni lazima azisign ili ziweze kuingia kwenye kumbukumbu vizuri zaidi, lakini ili pia aweze kuzipata. Na kusema kweli, wanafunzi ambao kwa namna yoyote ile watashindwa kusign hawatoweza kupata hizo pesa. Kwa hiyo tumeomba tusisitize hilo, na wenzetu wa TAHLISO tunawashukuru wamekubali kutusaidia kuwaomba wenzetu wanafunzi watimize wajibu wao ili tuweze kufanikisha lengo letu.
Sisi kama TAHLISO pamoja na wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini tumepokea taarifa hizi kwa furaha. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutaenda kutimiza wajibu wetu ambao umetupeleka vyuoni. Lakini kwa machache ambayo amesema Mr. Badru hapa, mkurugenzi wa bodi ya mikopo, ningependa nikazie kwenye masuala machache. Jambo la kwanza ni kuwaomba na kuwataka wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini kutekeleza maelekezo ya serikali na kuhakikisha tarehe iliyotajwa tarehe 1 wote waweze kufika vyuoni. Na tumeona ratiba ya vyuo mbalimbali ambapo wanafunzi wameshaanza kuripoti.
Wote wafike vyuoni na kuanza kusoma kwa wakati, na kama mnavyofahamu tuko nje ya muda kutokana na ratiba ambayo janga lililoikumba dunia. Kwa naomba wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini wafike vyuoni kwa wakati na vyuo vyote viko salama kuendelea na masomo. Tumeona mwongozo wa afya ambao umetoka kupitia Wizara ya Afya kwamba wanafunzi watakuwa salama kuhakikisha kabisa kwamba wanaweza kusoma salimini. Lakini jambo lingine ningeomba kusisitiza kwenye masuala ya pesa za mikopo. Kuna wanafunzi ambao wanatumia mfumo wa DDS, ya Digital Disbursement. Naomba niwatake wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini ambao wanatumia mfumo wasithubutu kubadilisha namba za simu. Tunafahamu kwenye kipindi hichi inaweza ikatokea labda kuna baadhi ya wanafunzi wabadilisha namba za simu, kwa inaweza ikapelekea wakachelewa kupata message na wakadhani kabisa kwamba serikali haijawapatia hizo pesa. Kwa naomba namba za simu ambazo walijisajili mwanzoni waendelee kuzitumia hizo hizo. Hii itapelekea kuhakikisha kwamba tunaweza kutatua hizi changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini jambo lingine, tumehakikishiwa na bodi ya mikopo, na hilo jambo nimethibitisha mwenyewe kwamba pesa zote za wanafunzi ziko vyuoni. Jukumu letu sisi kama wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini, sasa ni wakati wetu kwenda kutekeleza wajibu wetu kuhakikisha tuna sign hizi sheets. Kuna tabia ya wanafunzi wana sign sheets za boom alafu wanachelewa kusign sheets za tuition fee. Sasa ombi letu sisi kama TAHLISO, tunaomba wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini ambao wanategemea kupata hii mikopo zaidi ya bilioni 63.7 pamoja na hizi pesa ambazo ziko tu za tuition fee zaidi ya bilioni 59.1. Tunaomba wanafunzi wote tutekeleze wajibu wetu kuhakikisha tuna sign, na sisi kama TAHLISO hatutakuwa tayari kushirikiana na mwanafunzi yoyote ambaye atakayechelewa kusign hizi sheets na kulalamika kwamba serikali haijatoa pesa. Sisi kama TAHLISO tumethibitisha kwamba pesa zimeshaenda kwenye vyuo vyote. Sisi wajibu wetu ni kwenda kusign hizo sheets ili iweze kusaidia serikali baadaye kwenye mambo ya kufanya retirement.
Subscribe Mwananchi Digital.